Mheshimiwa DC, mimi kwa kiukweli sina mengi, ila nina furaha sana kuona hii kitu, na mimi nitoe nani yangu kwenu. Nitafanya kitu kimoja ambacho nadhani kitawasaidia hawa wananchi. Kutoka hapa kwenda wilayani ni mbali, kutoka hapa enda kachukue hati kule ni mbali. Kwa hiyo nimewaambia wataalamu wangu, fomu namba 19 itajaziwa hapa, fomu ya ushuhuda wa malipo utajaziwa hapa, na fomu zile za hati ambayo ni sehemu ya kusaini kule watajazia hapa. Ndio maana nikawa nimesema kama leo kuna mtu atamaliza kulipa asaini hapa, kila kitu asaini hapa. Halafu baada ya hati kukamilika, Mheshimiwa DC, tutakuja kuzigawa hapa kwenye huu mti. Hatutamwambia mwananchi afunge safari aje mkoani kuchukua hati. Hiyo gharama ya wewe kupanda gari kuja mjini na mafoleni ya nini? Sisi tuna usafiri wa umma tumepewa na Mheshimiwa Rais, tutakuja hapa kwa ajili ya kuwagawia hati zenu wote mtakaokuwa mmelipia na kunani. Kwa hayo machache, Mheshimiwa DC, nikushukuru sana na ninaomba wajitokeze, na mimi hati nitakayoona ya Homboza imefika mezani kwangu, na kwa bahati nzuri ninaye Bakari, ninaye afisa wangu kwenye ofisi yangu. Hati yoyote ya Homboza atakayofika kwenye ofisi yangu iwe ya kwanza kuingia mezani kwangu na kusainiwa, ili kusudi tuhakikishe tunakuja kutoa mkanganyiko na kuwagawia watu hati zao kwa haraka, ili waone kwamba hili jambo linawezekana, sio mira, sio miujiza, inawezekana. Umati huu umeacha shughuli zao kwa ajili ya jambo hili kubwa. Kwa kweli ni jambo la kupongeza sana Mheshimiwa DC. Mungu aendelee kukubariki, aendelee kukuweka. Tunajua Mheshimiwa Rais anakuamini sana na sisi tuna imani na wewe. Kikubwa tu najua wanadhani wewe ni mkali sana. Ni mkali kweli, lakini ana huruma. Na kitu ambacho nimejifunza, watu wote wakali wana huruma. Watu wote wakali wana huruma. Kwa sababu ingekuwa watu wengine hapa saizi ningekuta watu wanalia, vyombo vya habari hapa vina watu tumenyang'anywa eneo letu na nini, lakini Mheshimiwa DC ameamua kufanya jambo kubwa sana, na Mwenyezi Mungu kwa kweli atapokea dua za wananchi, na ninaamini mambo yako yataendelea kuwa mazuri. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Gharama za hati kwa sasa zimeshuka sana. Zamani ilikuwa 160,000, ikaja ikashushwa ikawa 50,000, na sasa hivi imeshushwa shilingi 25,000. Kwa nini msimshangilie Mama Samia? Kwa hiyo gharama ya hati ni 25,000. Kutakuwa na gharama ya usajili, kutakuwa na gharama ya kodi ya ardhi ya kila mwaka ambayo ni kidogo, yenyewe inategemea na ukubwa wa kiwanja. Lakini tunasema maximum, gharama ya juu kabisa, mwenye kiwanja kikubwa hawezi kulipa zaidi ya 200,000 kwenye maandalizi ya hati, Mheshimiwa DC. Kwa hiyo ukikamilisha hapo unaandaliwa hati yako.